Ujambo na karibu. Mke wa marehemu Mzee Said Kibore amefunguka kuhusu kifo cha ghafla cha mumewe. Amesema Mzee Kibore alikuwa na presha na matatizo ya moyo tangu mwaka wa 2025. Kulingana na yeye, haya ndiyo maneno ambayo aliyasema na yanukuu: "Saa 6 aliniita nikaingia ndani. Alikuwa anatokwa na jasho, akaniomba kitambaa. Nilipokuwa namfuta jasho ndipo alipoanza kukoroma na kujiachia. Baada ya hapo hakuongea tena," amesema. Amewacha watoto watatu. Pumzika kwa amani Mzee Kibore. The wife of the late Mzee Said Kibore has opened up about her husband's sudden death. She said he had been battling high blood pressure and heart problems since 2025. "At around 12 p.m. he called me. He was sweating and asked for a towel. As I was wiping him, he started snoring and let go. After that, he never spoke again," she said. He leaves behind three children. Rest in peace, Mzee Kibore. Kwa hivyo Mzee Kibore ni mtu ambaye alikuwa anajikakamua sana na tumeona ya kwamba alikuwa anafanya ngoma challenge za ngoma ya Diameter, na ni mtu ambaye alikuwa ameanza kujulikana sasa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa mzuri, lakini kwa bahati mbaya ametuacha. Na mkewe amesema ya kwamba kile ambacho kilimuua ni pressure na matatizo ya moyo ambayo alikuwa nayo kuanzia mwaka 2025. Mungu ailaze roho yake na ya wenzetu waliotutangulia mahali pema peponi. Sisi sote njia yetu ni moja. Kwa hivyo tumwombee Mungu amrehemu. Na kwa familia tunaomba ya kwamba Mungu awafike karibu, Mungu awasaidie ili waweze kufarijika, ili nawe pia waweze kurudi kwa hali ya kawaida kama ya wengine. Kwa mashabiki wote wa Mzee Said Kibore, tunaomba ya kwamba Mungu awasaidie ili muepuke na matatizo ambayo mnapitia kutokana na kumpoteza shabiki au mwanafutui ambaye alikuwa ni mzuri sana. Ni hayo tu kwa sasa. Mungu akinijalia na kujalia wewe, tutaendelea kuelimishana hapa hapa katika kituo hichi cha Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, kituo ambacho kinakupatia burudani kemkem na matokeo pindi yanapochipuka. Na kutakia kila la heri. Mungu akujalie na anijalie mimi ili tuweze tuendelee kuelimishana.